Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa taarifa niliyoipata ni kwamba Tanashadonna Oketch ni kwamba the way ambavyo anaonekana kwenye mitandao ya kijamii na hasa hasa huko Instagram, uzuri wake na muonekano wake umeonekana kuwapagawisha wengi sana. Na nazungumza hivyo kwa sababu watu wengi sana wanajiuliza ni kwa nini Diamond ameamua kumwachia udada na kuelekea kwa Zari the Boss Lady. Na nikukumbushe tu ni kwamba Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamondplatnumz ni kwamba ameombwa na mashabiki kumuonya Diamond kumwacha Tanasha. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Mange Kimambi alisema kwamba Tanashadonna Oketch ndiye mwanamke mzuri kuliko wote hapa East Africa, na kusema kwamba katika wanawake hapa East Africa ni kwamba hakuna mwanamke ambaye ni mzuri kama Tanashadonna Oketch. Na watu wamesema kwamba Mama Dangote ndio anatakiwa aweze kumbadilisha Diamond na kuweza kumuoa Tanashadonna Oketch. Kama ujuavyo ni kwamba Diamond aliweza kumconvince Tanasha kuweza kubadilisha hadi dini ili aweze kuolewa naye, au sio? Lakini mwisho wa siku mambo yakawa mengi na tunaona ni kwamba Tanasha akaweza kurudi Kenya na kuendelea kufanya shughuli zake nyingine za kimuziki. Lakini kuna comment moja ambayo kiukweli imenifanya niandae update hii. Huyu akasema kwamba kama ningekuwa mama wa Mondi, huyu ndiye angekuwa mwanamke wa kuoa, wala hana makuu. Yani hana makuu, hana mambo mengi. Lakini pia kingine ni kwamba ni mtu ambaye ni mpole, ni mtu ambaye ni mzuri, hana mambo ya kujikweza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia anasema hivyo kwa sababu anafananisha na Zari the Boss Lady jinsi anavyokuwa, na huwa anaposti sana katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo anajionyesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona mwingine akasema kabisa, yani wala hajui kusikia neno la pembeni. Yani Tanasha ni mwanamke ambaye hafahamu kabisa maneno ya pembeni. Unaweza kuongea maneno ya pembeni huko, lakini yeye pia asiyatilie maanani. Na tunaona hata kwenye interviews amekuwa akiulizwa maswali ya mtego sana kwamba vipi kuhusiana na issue ya Diamond, vipi je Diamond ana participate kama zamani? Na yeye pia anasema kwamba yes we are good, kwamba hawana tatizo lolote na hana tatizo, yani hakuna ugomvi wowote. Mwingine anasema mpole tena, yani ni mpole na wala hana shida yoyote. Sasa basi, wakati Tanashadonna Oketch alivyoonekana katika muonekano mpya, tunaona pia naye Zari akaonyesha picha ile ile, na tunaona kabisa kwamba alikuwa ameweka pose ambayo inaonyesha ni jinsi gani alivyo, au sio? Na the way ambavyo anaonekana Zari, tunaona kabisa ni kama alikuwa amemwiga Tanashadonna Oketch. Na tunaona kabisa kuna bato sasa ambayo inaonyesha nani mwenye shape nzuri, au sio, kati ya Zari pamoja na Tanasha, lakini bila kumsahau Hamisa Mobetto. Lakini tunaona kabisa ni kwamba Mange Kimambi ameweza kutoa sifa nzuri sana kwamba seriously ni kwamba Tanasha kanoga mno, kina Huda sijui Vera wote kawatoa knockout. Unajua kule 254 kuna mwanadada mmoja kama ushawahi kupata nafasi anaitwa Huda, na mwingine anaitwa Vera Sidika. Ukienda ukiangalia kwenye peji zao za Instagram, kiukweli we mwenyewe unajua kabisa kwamba huyu mwanamke ni mashallah, kajaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa kweli ana shape ya dunia. Lakini ni kwamba shape ambayo alionayo Tanashadonna Oketch, nikukumbushe tu ni kwamba sio kubwa sana, maana nakwambia ikiwa kubwa sana inaboa, au sio? Yani vitu vikiwa too much sometimes vinaboa na wala havina mvuto wa aina yoyote ile. Na tunaona ka balance kila kitu, ka balance body, ka balance shape na vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna kitu ambacho pia watu wanasema kwamba maana yake unasema kwamba hajazaliwa navyo. Je, kitu gani ambacho hajazaliwa nacho? Kila kitu amezaliwa nacho.
Na kingine ni kwamba kitu ambacho kinaonekana sasa ni kwamba vita iliyopo kati ya Tanasha pamoja na Zari ni kubwa mno, na ndio maana Diamond akaamua akae pembeni. Amekaa pembeni kwa sababu anaona kabisa kwamba mitandao sasa hivi imeonekana kuchachuka, yani kila mtu amekuwa akiongea lake. Lakini linapokuja swala la nani ambaye anafaa kuwa na Simba, tunaona anapigiwa upatu sana Tanashadonna Oketch, kwa sababu mtu anakuja na comment na kusema kwamba Mama Dangote ndiye anayepaswa kuingilia kati na kumwambia Diamond huyu ndiye anayefaa. Kwa nini anaambiwa hivyo Mama Dangote? Ni kwamba ukiangalia kwa umri ambao alionao Tanashadonna Oketch na muonekano alionao Tanashadonna Oketch, ana deserve kuwa na Diamond. Ana deserve kwa sababu gani? Namba moja, umri wake ni mdogo tofauti na Diamond, lakini pia amezaa mtoto mmoja na Simba, wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kiume Naseeb Junior, lakini pia mtoto huyo pia ni baraka na mtoto huyo anafanana sana na Simba. Kwa hiyo kwa mambo mengi ambayo yameweza kutokea ni kwamba Tanashadonna Oketch ndiye anayepigiwa kura nyingi tofauti na hawa wengine. Na kwa namna hiyo basi ni kwamba Mama Dangote inaonekana anajiuliza ni nani ambaye anafaa, kwa sababu tunaona kwa Zari huku kuna watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini katika kitu kibaya ambacho familia ya WCB inaumiza kichwa ni kuhusiana na sakata la mtoto mmoja hivi wa Zari anaye kwa jina la Prince Nillan, japo ni maneno yanayozungumziwa na wadau wengi katika mitandao ya kijamii kwamba yawezekana sio mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini pia sababu nyingine ambayo Mama Dangote tunaona ni kama anaambiwa kwamba inabidi Diamond aweze kufanya maamuzi sahihi kwa Tanashadonna Oketch ni kwa sababu Tanasha hana majigambo, hana kiki, hana mambo ya mitandao ya kijamii, lakini pia sio mtu wa kujitapatapa sana. Kwa hiyo Mama Dangote hapa ni kama anaambiwa na mashabiki, tafadhali sana, fanya jambo, ongea na mwanao Diamond ili asiweze kupotea wa Zari, bali aweze kwa sababu wanaendana kwa sababu hata watu wanaona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, na kapo yao iliweza ku blow up. Iliweza ku blow up mpaka timu Zari wenyewe wakaona wivu kwamba Simba ni kama ameweza kumpindua Zari na kumweka Tanasha juu na kuweza kumheshimisha. Kwa hiyo wewe, yapi maoni yako kuhusiana na hili? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na